الحمد لله. الحمد لله. الحمد لله الرحيم الرحمن، علم القرآن، خلق الإنسان، علمه البيان، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، أنزل القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله سيد ولد عدنان، صلى عليه الله وملائكته والمؤمنون، اللهم صل وسلم وعلى آله وأزواجه وخلفائه وجميع أصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من lisani yafqahu qawli. Amma ba'd, tunaendelea katika tafsiri ya Surat Yasin na tumemaliza jana aya 55 mpaka 58. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Inna ashabal jannati al-yawma fi shughulin fakihun, hakika watu wa peponi al-yawm, leo, fi shughulin fakihun, wamo shughulini wakitamata, wakifurahi au katika furahani, katika starehe. Hum wa azwajuhum, wao pamoja na wake zao, pamoja na partners wao, washiriki wanashirikiana kila kitu. Hum wa azwajuhum mushtarikina fiha, hum wa azwajuhum fi dhilalin ala al-araiki muttakiun, wamo katika vivuli, wa dhillin mamdud, dhilal, vivuli vya kila aina, fi dhilali ala al-araiki, juu ya viti vyao vya fahari, muttakiun, wakiwa wameegemea starehe juu ya starehe. Lahum fiha fakihatun wa lahum ma yad'un, humo ndani watapata kila vitu vya kustarehesha. Imetumia mfano fakiha kama kwamba ni matunda, lakini fakaha bimaana almuta, kustarehe, enjoyment. Lahum fiha fakihatun, utapata vitu vya kustarehesha vikiwemo matunda, ndio kwa mstari wa mbele yani fakihatun. Walahum ma yad'un, hata iwe kwamba sio matunda tu peke yake, lahum fiha fakiha, yani katika vitu vyote vya starehe hakuna ila matunda, matunda moja katika hiyo, lakini imetangulizwa mbele kama kwamba ni pamoja na starehe zote nyingine, bimaana asli ya neno fakiha, fakaha. Kwa hivyo lahum fiha fakihatun wa lahum ma yad'un. Tena wanasema hii fakiha zenyewe haziliwi hivyo peponi kwa sababu ya njaa abadan, vinaniwa kwa sababu vitu vizuri tu stareheni, sio kwa njaa. Yaakuluna fakihatan tafakkuhan, kwa kustarehe, for enjoyment, tafakkuhan ndio maana watanauman wataladhudhan, wanakula kwa neema na ladha na kuona utamu wake. Laisa akl an hajati, yani hajati min aljuu walatash, kwamba na njaa au na kiu, abadan, wanakunywa kwa starehe bas. Lahum fiha fakihat wa lahum ma yad'un, watapata kila anachokitaka. Salam, environment ya janna, mazingira ya peponi yote ya huduu, ya utulivu, ya salama, ya amani, yani tahiyatuhum fiha salama, amkizi tu salamu, amani ya salama yenyewe kila pahala. Wa huwa salam, wallahu salam, salamun amani, mushtaqun min ismi min asma'illah, imetokana na jina katika majina ya Allah assalam. Na kama tulivyoelezea namna gani anapotokeza Mola na kuamkia assalamu alaikum ya ashabil janna, ya ahli aljanna. Subhanallah.
Wapo katika ile mazingira ya furaha na starehe na amani na salama, na yote kwa sababu hii qaula min rabbi rahim. Kauli imetoka kutoka na Rabb, na rububia ni uungu uliojaa malezi ndani yake na kutazama kila kitu kwa uzuri kabisa. Rabb, Mola mlezi, halafu juu yake ongeze rehma tena rahim, bado ya salam ulezi rehma juu ya rehma, yani rahmatu rububia wa rahmatu rahim, yote ikichanganyika, yote inasababisha ile jau katika environment ya salam. Qawlu min rabbi rahim. Ushaelezea vya kutosha masala peponi na starehe zilizokuwemo, lakini sasa Mwenyezi Mungu anarejea tena katika hawa watu wengine, wamtazu lyauma, tuko katika leo bado, naam, katika leo hiyo hiyo siku yenyewe. Sasa tumesoma leo miqdaru 50,000 sana, kwa kukadiriwa kwa hesabu zetu za kiduniani sasa na miaka 50,000, yani 50,000 piga mara 365 na robo siku. Siku ngapi hizo zimekuwa? Ndio yaumu wahid hiyo, kama yom 50,000, 50,000 times 365.25 na robo hiyo, sio? Kwa sababu kila miaka 4 inakuwa siku 366, sio? Kwa hiyo piga multiplication hapo unapata idadi siku ngapi hizo? Hiyo ndio kubwa, siku moja tu. Naam, miqdaru mnapewa kwa kukadiria kwa hesabu zenu ni binadamu, lakini kwa Mwenyezi Mungu hesabu yomun, ukiambiwa kwamba wanakaa na wapenzi wao mahurun ain miaka 70 wamekaa muttakiina, wamekaa tu katika makochi, hawachoki, hawakunji miguu, hawajinyoshi, ala hakuna yote ya duniani. Naam. Kwa hivyo physiology ya binadamu, mwili wa kibinadamu siku hiyo inakuwa tofauti tofauti. Hata baadhi wanasema kwamba nini, ikiwa Mwenyezi Mungu lama tajalla katika jabali likapasuka pasuka wa nini, Musa akaanguka chini, sa'iqa, amekuwa amezimia. Lakini ukitizama hali hizi za yule mtu ambaye anayekwenda chooni, choo kikubwa, choo kidogo, anayetoka jasho, anayechoka, anayelala, anayeghadhibika, katika ana ghafla, hizi qualities, tabia za nini za kibinadamu duniani. Ama kule, tizama mfano katika safari ya Mi'raj, Mtume sallallahu alaihi wasallam iko hapo katika Marsa, wapi anavaa special nini dressing, nguo special, na sio na kufunikwa kila kitu, wakaingia katika makuka, katika vyombo vya kwenda katika space, wanaandaliwa hata hewa. Leo katika ndege unakwenda hapo, si mbali sana futi 50,000, futi 45,000, hakuna hewa bwana. Hewa ya hapa unavuta hapa, ukipanda kwenye jabali juu huko utaona namna gani unapata tabu katika kuvuta pumzi, kwa sababu pressure hewa inapungua kila kwenda juu. Atakuwa anaona kifua chake dhaiqan haraja kaannama yas'adu fi samaa. Ataona mtu yule kufru makafiri wanakuwa na dhiki wakati mwingine kama kwamba mtu anayepanda kwenda juu, yani ukipanda kwenda juu hewa inapungua, inafika pahala hewa haitoshi kabisa kwa sisi binadamu. Mwenyezi Mungu ametujalia hii atmosphere yetu ametujalia kwamba iwe suitable kwa kuweza sisi kuvuta pumzi. Hii ndani ya ndege hakuna natural air bwana, ni artificial, na tunakwenda masaa 15, masaa 16, masaa 10, tuko katika fi rihabillah, na watu wanalewa ndani, watu wanafanya wanataka, na tuko wewe hujijui utafika kunakwenda huko katika anga 50,000 hamna hewa. Sasa huko juu lazima awe muhayya, awe uko prepared kwa ajili ya kuishi katika mazingira kama yale ya peponi. Kwa hivyo hata ikiwa nuru Mwenyezi Mungu ataonekana haonekani, hoja kwamba tizama kwamba duniani namna gani, falama tajalla, nuru yake Mwenyezi Mungu imepasua pasua kila kitu, fakaifa huko vipi itaonekana? Nasema kwamba ikiwa Mwenyezi Mungu akasema wujuhun yaumaidhin nadhira ila rabbiha nadhira, nyuso siku hizo zitakuwa zenye bashasha, zenye kunawir. Nadhira ya mwanzo kunawir, ila itijah, yani kwa upande rabbiha, nyuso zile kwa upande wa Mola wao nadhira zinatazama. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu kama tunasema biburudati rahmatihi, ubaridi wa rehma zake na harara hubbihi, Anajalia ile nuru yake ya peponi iwe inaweza kuonekana na watu ashabu janna. Lakini kama alivyosema innaka lan tarani, bimaana lan, hutoniona from now on. Waliosema kwamba haonekani Mwenyezi Mungu wakasipinga hadithi za kwamba mtaona kama unaona mwezi wa Laila 14 ile utamwona kama unavyoona nuru ile, wakasema la, hadithi si dhaifu na nini, wakasema la, kumuona humoni, wujuhu yawmaidhin nadhira ila rabbiha nadhira, yani ila rabbiha yantadhirha, wanasubiri nyuso zinasubiri au nyuso zinaona wujuhu. Halafu ila harfu aljar ila yanzuru ila bimaana kuona lakini ukisema nadhira peke yake bila ila, fanadhiratun ila maisara, usubiri mpaka mambo yake yatakuwa mazuri atakulipa. Nadhira bimaana yantadhir pia maana. Kwa hivyo akhwali ziko hivi na hivi, lakini kwamba hali Mwenyezi Mungu ataonekana haonekani au nuru yake au kitu gani, yani ila wajhi karim kama ilivyosema katika aya na hadithi, salamun qawlan min rabbir rahim, hadithi tulisoma jana kwamba tatokeza nuru yake tu, wanatizama juu wanaona kitu kitukufu kabisa, hawaondoi jicho lao wala hawapepesi macho wala hawatizami chote katika naimu aljanna, zote ziko pembeni wakati huo mpaka inaondoka. Fayahtajib Allah, halafu kisha inabakia nuru yake, inabakia barakati zake subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo hapa salamu qawlan min rabbir rahim. Tukiondoka katika aya hii tunakuja katika aya yetu ya 59, wamtazu alyawma ayuha almujrimun, kisa cha ashabu aljanna na starehe zao, neema zao wanazipata, na kisa kinawacha hapa, aya zinakwenda katika kuzungumzia almujrimun, wakosefu wenye kufanya makosa. Bali almujrimun daima inapotumika peponi ni akhira, bimaana watu wa motoni. Wamtazu alyawma, imtazu hapa nasema wamtazu alyawma bimaana enyi wakosefu jitengeni leo. Wamtazu alyawma imtiyaz, yamtazu, atamayuz, munfasilu, mayiz hadha an hadha, tenga hawa na hawa, imtazu. Kwa hivyo nasema imtazu, yani itlumu liwahdikum, jikusanyeni kwa peke yenu, msikae pamoja na watu wa peponi. Taib, kujitenga hapa bimaana kwamba hamtokuwa karibu na watu wa peponi kabisa. Watu wa peponi na ukimbieni waenda kwenye starehe zenu, na nyie kaeni peke yenu mbali, halafu kila mmoja katika nyie, kila kundi lake apelekwe kwa moto unaostahiki, ikiwa Sair, ikiwa Ladha, ikiwa Saqar, ikiwa Jahannam, ikiwa Jahim, ikiwa majina kadha kadha ya motoni, kila mmoja pale pake, ikiwa darki al-asfal min an-nar, inna al-munafiqina fi darki al-asfal, katika shimo la chini kabisa min an-nar. Subhanallah. Kila moja ikiwa mtazu, jitengeni, mfanye magrupu yenu kama walivyosema wengine, magrupu wa Yahudi mbali, wanasara mbali, walmajusi wenye kuabudu moto, maabudu asnam, wenye kuabudu masanamu, wenye kuabudu jua, wenye kuabudu ng'ombe, wenye kuabudu nini, kila moja kundi kwa kundi wanahukumiwa kwa mujibu wa ibada zao na miungu yao, waje kutoa ushahidi uungu wameupata wapi, na kama wanaweza kusema, kama wanaweza kuwatetea, kama wanaweza kuwanusuru. Haya yote kila mmoja imtazu, bimaana kama walivyochukua kwamba maana inatakiwa kwamba watu wa motoni wote na wapeponi khalas, na nyinyi jitengeni watu wa motoni ili mwende mka kwenye adhabu zenu. Au ikiwa mtazu bimaana kila group awe anakaa peke yake, kama wa yawma taqumu saatu yawmaidhin yatafarraqun, yawma taqumu saa yawmaidhin yatafarraqun, wanakwenda kila mmoja firqa firqa, makundi makundi, wanagawanyika, yani wanagawanyika kwa mujibu mwenyewe Mwenyezi Mungu anavyopanga. Yanfasiluna anil mu'minin, hilo muhimu zaidi kwamba wao wanatengwa mbali na waumini. Naam, ikiwa sasa hao kutengwa kwao na wao pia kila mmoja anatengwa kwa mujibu wa ibada yake, kwa mujibu wa upotofu wake, kwa mujibu. Almuhimu kwamba pia mtazu yoma Kaeni mbali an kulli khair, an kulli ni'am, neema zote kaeni mbali na zile neema za wenyewe watu wa peponi. Infasilu wa'tazilu an kulli khair, kaeni mbali kabisa na khairi zote wachie wenyewe, kwa sababu hawa watakuwa kwenye katika salasil, hum fi salasil yushabun, katika minyororo na huku wakibururwa wakiburuzwa. Na asli ya kusema kwamba nini, kila moja mtazo, sio kwamba makafiri wa peke yao wanastahiki moto na waumini wa peke yao. Hilo moja. La pili kwamba kila kundi na dini yake na ibada zake, kwa sababu aya kuna inasema nini, kullu firqatin tud'a ila ilahiha, au bimaana si aya kwamba kila kundi litaitwa kwa nini, aya bimaana hiyo kwamba nini, kila mmoja ataitwa na Mungu wao, wajitetee, wajitetee, waje kusema kweli. Ili wanaposema kweli sasa hivi tunastahiki kwenda motoni, basi inakuwa wanakiri wenyewe. Halafu kila mmoja anapelekwa moto wake. Wakishafika kwenye moto wao wote hufungwa milango, khalas, haifunguliwi tena. Kae kwenye moto wake, wengine moto wake, kila mmoja separate. Na hiyo pia katika maana al-imtaz. Taib, imtazu yauma, kuna tunaposoma sisi katika sura al-Fath ilipotokezea sulhu al-Hudaybiyah. Sulhu al-Hudaybiyah imetokezea ilikuwa kwa sababu walikwenda kwa ajili ya nini? Kwenda kufanya umra. Mtume sallallahu alaihi wasallam katoka Madina siri siri kwenda watu karibu 1400, wengine wanasema 1500. Walipofika karibu na kuingia Maka katika sehemu ya Hudaybiyah wakasita, ikawa wakaja mjumbe wa Maka kuja kuzungumza nao kwamba msiingie mwaka huu, mwende zenu mje kufanya mje mlipe mwakani na mkae siku tatu, msichukue silaha zaidi, msifanye hivi na hivi. Wameweka shuruti zao, pakapangwa sulhu baina yao, points kadha kadha, si wakati wake kuzungumza, isipokuwa tu kina Umar na nani walikuwa hawataki kabisa. Limadha naqbalu dunub adaniya fi dinina ya Rasulullah, kwa nini tukubali udhaifu katika dini yetu ya Rasulullah? Hatukubali. Kaambia Umar, Abu Bakar anambia Umar, innahu Rasulullah, huyu anatumwa na Mwenyezi Mungu. Mwache Suhail ibn Amr mjumbe wa Makka aeleze pointi zake na shuruti zake zikapangwa bunud, pointi zote kwamba warudi waje mwakani, pawepo na sulhu kwa muda wa miaka 10. Baada hapo yeyote anataka kuingia katika allies wa Makka waingie, wanataka kuingia katika allies wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na Waislamu waingie. Shuruti zao wakazipanga wakarudi, lakini ile peke yake ilikuwa fatha. Hayo tunakuja kuzungumza kwamba nini hata wale wanyama waliochukua kwa ajili ya kwenda kuchinja haji ile, walhadi ma'kufan an yablugha mahilla, katika sura Al-Fath wamezuia nini wasiende kuchinja. Mtume sasa anambia chinjeni, tunarudi. Tuchinje Rasulullah, hatujafika hatujafanya, hata wanaanza kumpinga Mtume. Anarudi kwa Bibi Ummu Salama, ndio ilikuwa zamu yake safari ile kumfuata Mtume. Akaambia hawa wataangamizwa hawa watu wangu, naambia wachinje, hawataki. Ya Rasulullah, wameshughulishwa na mambo, hawajaingia nini, watizamia hali zao, waonee huruma, maana wao pia wako katika shida. Jambo la kufanya, chukua mnyama wako, nenda mbele yao, wala usimwambie mtu kitu, kamata, sema bismillah, uchinje, alafu achie, utaona kila mmoja naye atafanya. Na akafanya vile na wote kweli wakafanya. Subhana, wakati mwingine hata Mtume sallallahu alayhi wasallam anachukua mashauri kwa wake zake, Bibi Aisha au Bini Umu Salama bidhat, halafu wakarudi. Tunakuja kusema kwamba nini, Mwenyezi Mungu kafanya kwa hikma kubwa, bali hii sulhu yenyewe ndio fatha yenyewe, na fatahna laka fatha mubina, sura hii na fatahna, tumekupa ushindi uliokuwa wazi kabisa kutokana na sulhu. Kunna na'uddu sulhu Hudaybiyah huwa al-fath, kama alivyosema Ibn Mas'ud na wengine, tukifanya tukijua kwamba hii sulhu ndio ufunguzi wenyewe, ndio kuteka kwenye kwa Maka kumeanzia kwa sulhu. Kwa sababu hiyo imesababisha mpaka huu mwaka wa 6 Hijri, mwaka wa 8 wakaenda kuiteka. Kisa chake hatukielezi leo, lakini lau wangeliingia pangetokezea fujo, halafu kuna Waislamu waliojificha ndani hawajulikani, Kwamba tutakwenda kupigana huko, tutaua watu walikuwa Waislamu kwa makosa. Aya inasema aya 25, humul ladhina kafaru wasaddukum anil masjid haram. Aya 25 inna fatahna sura al-Fath. Hao ndio waliokufuru wakakuzuieni msiingie kwa ajili ya umra Masjid Haram, wal hadiya na wanyama wenu wa kuchinja, maakufan, wamezuilika nini, an yablugha mahila, wasifike katika mahala pao. Walaula rijalu, Mwenyezi Mungu anawaambia sasa walaula rijalu mu'minuna wa nisa'u mu'minati lam ta'lamuhum, law ingelikuwa si wanaume na wanawake waumini ambao nyinyi hamwajui, antatauhum fatusibakum minhum ma'ara, mtakwenda kuwasagasaga na mkaua mkaingia katika makosa. Kutokana na hayo tutafanya kwa mmeua Waislamu wenzenu. Lakini Mwenyezi Mungu anasema katika hii aya tena, bighairi ilmi, bila kujua, liyudkhila Allahu fi rahmatihi man yasha, ili awatie Mwenyezi Mungu katika rehema zake anayotaka, kwa sababu wengine hao tutakwenda kuua, tukawaachia sasa, watakuja wengine wakaslimu pia wakaingia katika rehema za Mwenyezi Mungu. Lau tazayyalu, tazama kauli hii, lau tazayyalu, ndio hiyo wamtazo maana hapa. Lau tazayyalu, lau wangelikuwa makafiri wamejitenga peke yao na waumini peke yao, basi ingelifanya njia kwa adhabu hao, mkenda mkaua. Lau tazayyalu la'adhabna alladhina kafaru minhum adhaban alima. Lakini kwa sababu hii tazayyalu wamtazu bimaana moja kwamba ikiwa wamejitenga makafiri peke yao na waumini peke yao, ingelikuwa hamna sababu kwamba nini msende mkaua waumini, wala tusingelikubali adania kudhalilishwa, tungelikuamrisheni ingieni mkafanya umra, na halafu kisha wakipigana na nyinyi mtapigana na nyinyi, udhaifu wenu mmekwenda hamjachukua silaha za ukamilifu, basi mngeliwashinda. Subhanallah, kwa sababu kashinda tairan ababil kateremsha. Mwenyezi Mungu anaweza kufanya lolote, sio kwa masala yote, malaika wangeliteremka tu kama vita vya Badri vilivyokuwa. Na sasa nao wamshaingia woga, kwani walipokuja katika sulhu nini, kila akikumbuka Badri wamefanya nini, na kila akikumbuka Ahzab ndio kwanza mwaka mmoja umepita nyuma, namna gani upepo mkali ukavunja vunja, kama tulivyoona katika sura Ahzab. Kwa hiyo khalas, woga umshaingia, wanaogopa wasije kusikia ghafla Waislamu wanakuja, hofu kubwa. Kwa hivyo mbio mbio wametangulia mjumbe wa Makka kapelekwa Suhail ibn Amr, ndio mwenye fasaha ya lugha na msemaji, nenda kazungumze nao, kwambie tunataka sulhu, msha miaka 10 umechagua wenyewe miaka 10. Subhanallah. Kwa hivyo amtazu alyawma ayuha almujrimun, enyi waovu jitengeni, msiwe pamoja. Hawa watu wa peponi, peponi sasa hivi tunazungumza wale watu makafiri, almujrimun waljarima, kufanya makosa jinai, ya shirki, kuua, kudhulumu, yote inaingia nini, inaitwa watu wenye kufanya yote haya. Mtu asiokuwa na imani asiogopa kwamba atasimamishwa mbele ya haki, anapinga kwamba hakuna kufufuliwa wala hakuna adhabu, akishakufa anakuwa mchanga tu anaozeana sijui nini. La, huyu inakuwa anafanya analotaka kwa sababu ajali, survival of the fittest tunasema, inakuwa hapo tena mwenye nguvu ndio anafanya anavyotaka, anachukua anachokitaka, anafanya kila aina la uovu, hajali, hamna kufufuliwa. Lakini mwenye kujua kwamba mi kesho tasimamishwa mbele ya Allah, nitasema nini, adhabu kali naiweza mie, anarudi nyuma, atakuwa mwema akitaka staki, hatakuwa katika listi ya mujrimun. Kwa hivyo mtazu yawma ayuha almujrimun, enyi wakosefu nyie, kaeni pembeni. Halafu wanaambiwa sasa, mshakaa pembeni, sasa sikilizeni, tunakwambieni nyie, alam ahad ilaykum ya bani adama alla ta'budu shaitan innahu lakum aduwwun mubin wa an i'buduni hadha siratu mustaqim. Kwanza swala la mwanzo wanaelezwa haya, alam ahad ilaykum, alam ansahkum, hakukuweko na aqd wa ahd, uhud na uqud, na masikilizano baina yangu mimi na nyinyi waja wangu, kwa kauli nilizozileta katika Qur'ani kukufahamisheni kwamba kaeni mbali na shetani, sija kunasihini. Alam ahad, sijaweka ahadi na nyinyi kwamba msiabudu naye tokea zama za Adam. Ahadi baina yetu sisi, kaeni mbali na shetani. Shetani atakupotezeni, atakulieni katika ushirikina, katika kufru, katika hivi, atakufanyeni mfanye maasi, mfanye maovu, kila kitu. Alam ahad ilaikum, Sikuagana na nyinyi agano, wasia wangu na nasaha zangu, ilaikum ya bani Adam, enyi binadamu, enyi wanadamu, alla ta'budu shaitana, kwamba msimwabudu shaitani, innahu lakum aduwwun mubin, ya kwamba yeye hakika ni adui kwenu mkubwa aliyoko wazi kabisa. Naam. Kwa hivyo hii ahadi baina ya Mwenyezi Mungu na waumini bini Adam, kwanza tujue kwamba Mwenyezi Mungu anapotumia kauli ya bani Adam mara nyingi inapotumika bani Adam iko relation na mwenyewe Adam mwenyewe baba mtu. Kwa sababu ya nini? Ule adui wa asli uliokuweko baina ya Adam na Iblis na shetani kukataa kumsujudia. Kwa hivyo kwa sababu ya kulaanika, na kwa hivyo ikawa uadui umeanza hapo, la ughwiyannahum ajma'in, nitadanganya danganya, nitatia matamanio, nitafanya hivi, nitafanya hivi. Tena akaweka ahadi mbele ya Mwenyezi Mungu, biizzatika, kwa utukufu wako Mola, nitawakalia majiani, nitawafanya waniabudu mimi, bimaana sio ibada kama sala na mengineyo, bali wanitii mimi, wamuasi Mwenyezi Mungu, wafate yale mashauri yangu ya upotofu. Hiyo ndio maana ibada yenyewe, ibada ya shetani. Na tutafanya waabudu masanamu pia ni aina ya ibada ya shetani. Kwa hivyo anasema nitafanya wasikutii Mola, laaqudanna lahum sirata almustaqim, nitaakalia katika njia yao iliyonyoka ili wasipite, nitaakalia kuliani na kushotoni na mbele na nyuma, mpaka nihakikishe kwamba wanadanganyika wasifate. Hajataja chini wala juu, kwa sababu juu njia ya Allah na chini udhalilifu wako wa kukurubia kwa Allah. Unaposema subhana rabbil ala, anasema tuakalia mbele na kwenda wapi kulia na akalia huku na akalia huku na huku, njia zote anyamini wa shamaili, wasio la mbele wala nyuma, nitaakalia kila njia. Na tena kwa shetani, ni shetani mjanja, anawakalia wale watu wema, watu wanakwenda msikitini, watu wanakwenda kwenye mambo ya kheri, wanafikiri anakwenda kwenye baa au klabu, watu wanalewa, watu wana kwenye zina wala nini. Hata anasema wale wenyewe mashetani kuliko sisi, wameshazama katika ushetani wao. La wallahi, na kali hawa watu walokani katika tariki mustaqim. Na masala kwamba kuabudu shetani ni kule kumtii ili wakufisidishie, wakuharibikie amali yako ya taa. Na hata kuabudu masanamu pia aina ya nini? Kuabudu shetani. Kwa nini? Kwa sababu Mwenyezi Mungu alivyotuelezea katika sura Maryam, wakati Nabii Ibrahim na babake au ami yake itakapokuwa Abu Azar walipokuwa wanashindana, wakati Nabii Ibrahim anamwambia babake, qala li abihi lima ta'budu la yasma'u wala yubsiru wala yughni anka shay'a, kwa nini unaabudu haya masanamu unayotengeneza mwenyewe? Yeye ndio bosi alikuwa akitengeneza akiwauzia watu wengine waabudu miungu. Kwa nini unaabudu wale ambao wasiosikia wala kuona wala hakusaidii jambo lolote? Ya abati, ewe baba yangu, ewe mzee wangu, inni qad jaani min alilmi ma lam yatika, imenijia ilmu kutoka kwa Mwenyezi Mungu haijakujia wewe, fattabi'ni, nifate mimi, ahdika siratan sawia, nitakuongoza katika njia iliyokuwa sawa kabisa. Ya abati la ta'budu shaitan, ya abati la ta'budi shaitan, usiabudu shaitan. Yani kama kwamba masanamu ni pia ni shetani. Kwa nini? Kwa sababu shetani ndiye anayewadanganya watu wakawatia mpaka katika ibada hii ya uongo ili watoe katika ibada ya kheri. Kwa hivyo imetamkwa kama kwamba ni ibada ya shetani. Inna shaitana kana lirrahmani asiya, yeye kazi yake kumasi Mwenyezi Mungu. Watu wasimwabudu Mwenyezi Mungu, watafutia Mungu mwingine, ili miungu mingine, ili watu waabudu ili watu waabudu wapate nini? Wapate kupotea sana. Tena shetani Kawaambia niwache mimi mpaka siku ya kiyama yaumudini, kaambia nitakuachia ila wakati maalum. Alafu baadaye akasema nitawakalia kila njia, nitawapoteza kila inapotezwa. Katika kama aya sura Nisa aya 119 ana ahidi mbele ya Mwenyezi Mungu pia anasema wala udhillannahum, nitawapoteza kwa hakika nitawapoteza, wala umanniyannahum, na nitawatia matamanio mengi, wala amurannahum, na nitaamrisha fala yubatikunna adhana al-an'am, nitawacha wafanye nini wakati masikio ya wanyama. Zamani walikuwa wakishamkata masikio pembeni hivi, anakuwa kwamba yule mnyama anakuwa tena hachinjwi wala nini, watu wanaofanya wanamwabudu, anaabudiwa. Adhana an'am. Wala amurannahum, na nitaamrisha, fala yughayyiranna khalqa Allah, mpaka watabadilisha aliyoumba Mwenyezi Mungu. Na leo unaona leo kila kitu cha kubandika, ikiwa nywele, mawigi, makucha, siku hizi watu wanatia sijui nini, mapambo ya kila aina, yote nini kubadilisha khalqullah. Wanakata manyusi, wanakata sijui kitu gani, au sio? Haya yote haya nini, wala yughayyiranna fala yughayyirunna khalqa Allah, watabadilisha hii nun na shadda zote litaukidi hizi, fala la lam na nun shadda litaukid, double taukid, kutilia nguvu zaidi. Fala yughayyirunna khalqa Allah wa man yattakhidhi shaytana waliyan min duni llah, na yote atakayemfanya shetani ndo mlinzi wake, ndo kiongozi wake, ndo mpenzi wake, faqad khasira khusranan mubina, amekula hasara, hasara kubwa ilikuwa wazi kabisa. Kwa hivyo hii aya, alam ahad ilaykum ya bani adam alla ta'budu shaitan, sijakupeni ahadi na kukuelezeni kila njia ya kukuelezeni kwamba nyinyi msimwabudu shetani, kwa sababu shetani kazi yake yeye kupoteza watu. Innahu ta'budu shaitan innahu lakum aduwwun mubin. Innahu hatajasema aduwwun mubin lakum, kusitiza kwenu nyinyi ni adui, yani ile lakum imetangulizwa, mchukue hadhari zaidi. Innahu lakum, kwenu nyinyi, aduwwun mubin, ni adui aliyekuwa dhahiri kabisa. Na tumesema kutumika kauli ya bani Adam hina bani Adam ishara ya kuonesha nini? Uadui mkubwa baina shetani Iblis na Adam, kama alivyowaambia aya nyingine sema ya bani Adam. Ukiona Mwenyezi Mungu anatumia bani Adam, anataka kuonesha kukirimiwa kwa Adam baba yenu, halafu nyinyi mkataka kufuata na shetani. La yaftinannakum shaitan, la yaftinannakum shaitan, asije akakutieni mitihanini mkatoka katika dini ya haki. La yaftinannakum shaitan kama akhraja abawaykum min aljanna, kama alivyotoa baba yenu na mama yenu katika pepo. Ya bani Adam kad anzalna alaykum libasan yuwari sawatikum warisha wa libasu taqwa dhalika khair. Yani zote ukitazama zina alaka na Adam mwenyewe, kwa hiyo inatumika bani Adam. Ya ayuha nas kwa ujumla, kwa mambo mengine mala alaka bina. Walaqad karramna bani Adam, toke Adam mwenyewe tumemkirimu na kumfundisha kila kitu na kumjalia malaika na wengineo wamsujudie, yote ikram. Kwa hivyo ya bani Adam ni kauli ya kumzindua mja, ni kauli ya kumfahamisha nini Mwenyezi Mungu alomneemesha baba yenu Adam na nini alomfika kwa huyu Ibilisi na shetani, ili tupate kujua kwamba alam ahad ilaykum ya bani Adam ya ayuha nas, ni zaidi hapo muhimu ya bani Adam Alam ahad ilaykum ya bani Adam alla ta'budu shaitan. Na hapa sio ibada kuwasujudia au lakini bali kufuata nini? Kufuata amri zao. Kama tulivyoeleza siku za nyuma, siku hizi wako watu katika sect zao na dini zao za ibada zao wanaabudu shetani hasa. Shetani hasa kuna majengo yao, maabadi zao wanafanya kwamba shetani kama ndio Mungu wao. Naam. Na nyimbo tumesema nini siku zetu tumeelezea hapa, nyimbo aloimba Snoop Dogg yule mfalme wa rap, yasema kwamba nini, anasema kwamba Satan is God, dog nini sema, kumbuka ile tumesema nini? Dog senatus, dog senatus. Ukisoma kinyume, Satan is God, dog senatus. If you come my home, so you see my boss, dog senatus, yani Satan is God. If you come, si tunaimba tunaiga tu. If you come my home, see my dog, God senatus. Kwa hivyo Satan is God. Yani wako ziko mahabit ambao watu wanaabudu. Wallahi wengine kama iko moja wafuasi wake watu 15 na kanisa lipo katika, ukitizama katika mtandao kazi yao hata wanachukua hata Bible wanachukua moto, wanachukua damu ya hedhi wanatumia katika, tazama shetani anavyokutesa. Halafu ibaha, mambo ya zina, mambo ya nini, hayote ulimwengu kama sasa taabudu shetani ile hakiki ya shetani kuabudiwa upo kwa ulimwengu wa sasa, bali Mwenyezi Mungu kusudio lake hasa ni kwamba nini, jambo lolote akakutoeni katika taatu za mkamfuata yeye, kama alivyosema katika sura Ibrahim pia, na Mwenyezi Mungu amekuahidini wa'd haq, na mimi wa'adtukum fakhlaftukum wama kana liya min sultani illa an da'awtukum fastajabtum li, sikuwa na pawa juu yenu, nimekuitieni mmenifuata. Fala talumuni walumu anfusakum, msinilaumu mimi, jilaumu nafsi zenu. Ma ana bimusrikhikum wama antum bimusrikhiya, la mimi siwezi kusaidia ninyi wala nyinyi hamwezi kunisaidia. Khalas, sote si watu wa motoni motoni, lakini si kwa nini niingie peke yangu? Na ile adhabu yake, kwa nini amelaaniwa? Kwa nini malaika wamemsujudia lakini yeye kakataa? Ndio adhabu ya motoni. Shetani amekuwa rajim mubad an rahmatillah, amebaidishwa na rahmatillah. Kuna kisa wallahi katika riwayat haina ukweli, lakini kwamba nini, kwamba anasema kwamba shetani akasema nini, anataka kwenda kwa Mwenyezi Mungu, kaambia sasa mimi nataka kukuabudu wewe, basi nataka tauba, kama nitapata toba kwako. Akamwambia toba utapata. Kwa nini? Basi sharti yangu moja, ambayo sharti yangu, nenda katika kaburi la Adam ukamsujudie pale. Sijamsujudia alipokuwa hai, tamsujudia kafa. Riwayati inaweza kuwa riwaya za uongo, lakini maulama wamesema jambo hili. Tutasita hapa, innahu lakum aduwwun mubin wa anibuduni, na niabuduni mimi, hadha siratu mustaqim, hii ndio njia iliyonyoka. Yani ikiwa huyu adui kwenu, mimi habibukum, mpenzi wenu, na mapenzi yangu yanakuja ikiwa nyinyi mnapita katika sirat mustaqim yangu. Ndio kwa maana nikaja hapa, wanibuduni hadha sirat mustaqim, niabuduni mimi, hii njia yangu. Yani mapenzi yangu yapo katika kufuata taa zangu na maamrisho yangu na kuniabudu mimi na nini. Hiyo ndio sababu ya kuja nini, wanibuduni hadha siratun mustaqim. Hadha wallahu aalam. Inshallah tutasimama hapa kwa leo na kesho tutaendelea aya zetu. ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم وتب علينا انك انت التواب الرحيم. ربنا اتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله على محمد نبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم. الحمد لله رب العالمين.